Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu akiwa Zanzibar huko na katika harakati maandalizi ya Trace Award. Harakati za maandalizi ya Trace Award. Na hapa Good People Gang, by the way ni WCB Wasafi Record Label, wamepost na kusema kwamba the queen herself Zuchu in Zanzibar already. Trace Award see you on tarehe 26 mwezi wa pili 2025. Simba hashtag Simba in Zanzibar. So hawa ni Wasafi Record Label, WCB Wasafi Record Label. Na hapa comment za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba amshaurini Zuchu atengeneze meno na ajitahidi mavazi, ni msichana mrembo sana. Yakasa kwamba hebu katengeneze yako kwanza inatosha. Yakasa kwamba she has her beautiful natural teeth. Kwenu artificial ndo nzuri eh? Yakasa kwamba huu shauri ungejipa wewe kwanza, ungefocus kusugua huo au njano kwenye meno yako ndo uje mshauri Zuchu. Anasema kwamba pumzika. Huyu akaja akasema kwamba hii ni mashine kwenye hii nchi ndo maana anapigwa vita sana. Kwamba bwana Zuchu ni mashine kwenye nchi ya Tanzania, ndo maana anapigwa vita sana. Huyu akasema kwamba anapigwa vita na nani? Huyu akasema kwamba sister kabisa, lakini Mungu yupo naye. Kwa sababu kwamba kama wewe tu. Huyu akasema kwamba kajifunze kuandika kwanza. Huyu akasema kwamba mtego wao umefeli, choyo na wivu walikusudia kukuaffect psychologically. Wambea wataweka wapi sura zao? Huyu akasema pia kwamba I wish that white man can marry our queen Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Mwezi mtukufu wa Ramadhani upo karibu jamani. Anasema kwamba we will keep that in our prayer. Huyu akasema pia kwamba slow down. Kwa sababu kwamba amen. Kwa sababu kwamba mnataka mpea Zuhura wangu mzungu. Yakasema pia kwamba epuka matapeli, timu ni moja tu, GPG. Yakasema kwamba GPG for life. Kwa sababu kwamba I can tell a good soul when I see one. Zuchu is a good soul. Yakasema pia kwamba hebu Zuchu toa nyimbo na mbuzi ambaye ni YOUNGLUNYA. Yakasema pia kwamba our queen Zuchu. Yakasema pia kwamba mnyama mkali. Kwa sababu kwamba Zuchu mzee Othman asikubali awafungishe ndoa huko huko. Anasema kwamba anaona kama bwana akajiandaa kabisa kavaa kanzu. Yakasema kwamba Diamond akikukataa, tafuta mzungu akuoe. Usije kubali kuolewa na Mtanzania. Anasema kwamba wote wanakusema vibaya. Yakasema kwamba Madam Big Boss. Yakasema pia kwamba my Zuchu umependeza, beautiful mashallah, Zuchu I love you my girl, Zuchu. Yakasema pia kwamba binti mzuri umependeza. Mtagini Diamond Platnumz huyu mzungu mmeona anavyomtazama Zuchu. Yakasema kwamba Zuchu wetu tunakupenda. Chapa kazi, baraka zimemiminika juu yako. Huyu akasema pia kwamba unaona anavyosalimia. Anasema kwamba haka katoto kana adabu sana ise na sio ya uongo. Akasema pia kwamba bragging rights on instead. Akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba umependeza sana Zuchu. The girl with brain. Anasema kwamba she has wisdom and knowledge. May God protect you from evil eyes. Yakasema pia kwamba Zuchu wange nakupenda. Huyu akaja akasema anasema kwamba kiukweli Zuchu ana upendo sana, kwa sababu kwamba Zuchu amependeza. Anasema kwamba naomba umependeza, naomba hilo gauni. Yakasema pia kwamba love you so much baby girl, number one queen always on top Zuchu.
Yakasa pia kwamba nasemaje, anasema kwamba dunia iko tofauti na wewe, lakini moyo wako, anasema kwamba moyo wako utashinda at least the way unavyo collaborate na kila mmoja. I love you so much. Sawa kwamba I love you from Uganda. Watu wote ambao wako against na wewe watafeli katika maisha yao, especially Esma Platnumz na maisha yake yote ana pretend, lakini anasema kwamba lakini unahitaji mwanaume kama Diamond Platnumz katika kwamba unahitaji mwanaume kama Diamond Platnumz katika maisha yako. Anasema kwamba though sometimes anaonesha uoga kwa sababu ya mama yake, lakini yule jamaa anakupenda na anakuhitaji sana wewe. Anasema kwamba the fact kwamba wewe sio mchepuko kama walivyo wengine, wewe ndo main, endelea kumcontrol huyo jamaa. Anasema kwamba anajua chuki zitakuja lakini wewe ni bora na kila siku unazidi kung'ara. Zuchu anasema kwamba mimi niko na wewe mpaka utakapowin. Akaweka emoji za makopa. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hata kama anapigwa vita na watu na nini lakini anamhitaji mtu kama Diamond Platnumz katika maisha yake. Japo huyu hapa anasema Esma Platnumz hasapoti hilo, ana pretend. Yakasa kwamba mimi nampenda huyu dada jamani, Zuchu ana heshima mno mashallah. Yakasa pia kwamba anapendwa kwamba unaona kwamba unaopendwa na mimi queen, sijui maana gani au alikuwa anaonyesha kwamba unapendwa na mimi queen.